Ni kama huyo mtu aishi hii Kenya,
Mr. Speaker, sijaongelea mambo ya Ruto ya kazi.
kwa sababu hii mambo ya mpira imekuwa kutoka kitambo.
Sijasema kazi.
So ukikuja usimame utuambie ati Ruto alifanya kazi ati mpira imechezwa, kwani zilikuwa inachezwa hata kabla ya akuje? So ukikuja kutuambia ati imempea mileage, kwani watu wote Kenya wanacheza mpira ndio waende kusupport Ruto ati anapewa mileage? Kwanza hiyo pesa anapeana ni pesa yetu ile ametunyang'anya kwa eCitizen. Si kuna ile vitu walisema ati ukilipa sijui nini kwa serikali naenda kwa eCitizen. So ndio pesa yetu imepotea, imeenda huko. Alafu ukiangalia kutoka Mbadi aingie kwa ofisi hiyo miezi 7 hapo nyuma, kuna 3 point something trillion wali withdraw cash. Hiyo pesa haijulikani ilifanya kazi gani, haijulikani ilienda wapi. So hiyo kitu ndio Ruto atakuja nayo baadaye aseme mlisema mnanipea watu wafanye kazi, ndio hii kazi iliwashinda, ndio hii pesa ilipotea, so mniachie inji mimi niendeshe. Msimamo yetu ni Ruto ni one term, haturudi nyuma. So ukikuja hapa ukisema ati mambo na women rep, mimi nikiangalia kama huko kwetu Bungoma County, women rep ako huko ni mtalii, hata hajulikani. Huyo mama hata ukiniuliza kazi ya women rep sijui ni gani. In fact huyo mama tungekuwa na uwezo hii mambo ya women rep tungetoa, kwa sababu alikuja kukula pesa yetu tu. Kama Passaris hapa juzi tukasema tunaenda ku occupy huko kwake, ameshinda amelia. Na sisi tulimtishia tu hata tuko tunaenda, tulimshitua tu tukasema tunakuja kula lunch. Akalia tukamwambia wewe wacha mambo mingi, tuma tu location. Wewe tuma location, sisi tutafika. Tunakuja tu lunch. Tuna mambo mingi. So hii watu wa women rep inafaa kitu itolewe. Sababu hiyo ni kukuja kukula pesa yetu. Hakuna kitu wanasaidia hata wasichana. Ukiangalia watoto wasichana wanahangaika. Ati tulichagua women rep kusaidia hao watoto. Hakuna. Makaunti zinahangaika juu ya hao watu. Kulipwa mshahara ya bure. Passaris kazi yake ni kutembea tu. Huyo inafaa turudishe nyumbani. Kikuja kuangalia mambo ya TAP. Unajua TAP sisi tuko na msimamo. Msimamo yetu ni George Natembeya ndiye akuwe party leader. Na hata shida si kukuwa party leader. Shida ni ile kuleta hiyo chama ikuwe national. Si ati ikuwe ni chama ya Western ama chama ya Bungoma ama ya Trans Nzoia. So Eugene anakatalia sababu Eugene anaenda usiku, anapita kana anakutana na hawa kina Eugene na kina Wetangula. So ni watu wa serikali Ruto anatumia kina hawa kufuruka hiyo TAP isiinuke, kwa sababu Western sasa Ford Kenya imeisha. Western ODM hakuna. Sasa wimbo wanaimba ni anatembea. So sisi msimamo yetu tunatembea na Natembeya mpaka mwisho. Hata very soon Natembeya atakuja hapa kununulia watu lunch. Atakuja very soon, si mbali sana. Atakuja kununulia lunch. So sisi msimamo yetu, Natembeya ukiwa na shida si ati ni mtu utapigia mtu simu ndiye ampigie simu. Yeye unampigia simu direct, atashika simu yako, utamweleza shida yako, atakwambia ni sawa. Wacha si yuko karibu, lakini nikirudi kuja siku fulani. Ukifika atakusaidia. So sisi msimamo yetu TAP tunataka tutengeneze hiyo chama. Tunataka hiyo chama ikuwe chama kubwa. Ford Kenya ni ile sisi tunaitanga likubili. Unajua nyumba ile mzee amekufa, hiyo nyumba ikaangi hapo tena. Hiyo si tunaangusha. Sasa Wetangula amekatalia kwa Ford Kenya. Ford Kenya hiyo ni likubili ile mzee alikufa ndani. Wamalwa alikuwa hapa akakufa. Tumekuwa na watu akina Masinde Muliro walikuwa hapo wakakufa, lakini yeye amekatalia hapo. Tukisema tutoe hii chama ya Ford Kenya, tulete chama ingine. Yeye amekwama tu hapo. Unajua sisi tulisema tuko ready kutoa hata kama ni ng'ombe, tuchinje na tuangushe hiyo Ford Kenya. Sababu hiyo ni likubili wetu tusaidia. So sisi msimamo yetu Natembeya tuko na yeye, Natembeya kuna msimamo. Yeye hata saa hii Ruto akisikia Natembeya mahali, Ruto anaingiza baridi. Kwa sababu huyo ndio mwanaume. Hakuna mtu kuongea akienda huku na huku. Yeye ako na msimamo. Sisi tunataka kutengeneza TAP. Hata hapa Nairobi, hapa Westlands, tutasimamisha mtu wetu na TAP hapa na atapita. Kwa sababu sasa hii huwezi tiambia ODM, huwezi tiambia UDA. Hao watu waliungana wote pamoja, walikuja kutuangamiza. Sababu Raila alisimama hapo kusema ati yeye ndiyo engineer. Na ndiye ametuletea shida mingi. Kwa sababu siku hizi hata hakuna maandamano, hakuna kitu yote inaendelea. Sababu Raila akishiba, mimi naona watu wengi tu hapa akina Chakababa ni watu wa Raila wakuli, si wako tuna shida kama sisi. Ukiangalia kama mtu alikuja hapa akasema Western wametengeneza mabarabara. Ni barabara gani imetengenezwa Western Bungoma County? Kwa sababu ukiangalia Bungoma County, mimi mwenyewe ni mtu wa Bungoma County.
Kuna hii barabara ya kutoka Kamukuywa inaenda mpaka Kanduyi. Ni barabara, hata hii barabara ni kubwa kushinda hiyo. So ukituambia ati Ruto amefanya kazi, kazi gani amefanya? Akakuja kutuambia anawekea watu stima. Akakuja kuleta transformer akaweka hapo. Wakati alitoka transformer akapepo akaenda nayo. Mtu mzima kama rais anaenda kufungulia tapu ya maji. Inawekwa tangi huko nyuma. Inafunguliwa tu tapu ya maji ati maji iende. Hata ingeenda dakika 2 ingeisha. So sisi msimamo yetu Ruto hawezi rudi. Yeye ni one term.